Wananchi wote mlio hapa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza ninaona kama vyombo vimetuangalia sisi zaidi, lakini wanaotakiwa kusikia ni wananchi. Ndugu zangu, leo imempendeza Mwenyezi Mungu kwamba tuwe hapa kwenye zoni hii ya upendo. Mimi binafsi nilikuwa natamani sana kuja kuzungumza na nyie ili nijue kero mlizonazo. Kwa hiyo kusema kweli, mimi sitaki kujifanya msemaji leo. Nataka niwasikilize nyie zaidi, matatizo ambayo mnayo, shida ambayo mnayo, ili kwamba nisikie shida zenu, alafu tuweze kutatua shida kwa pamoja. Mimi nilizungumza wakati wa kampeni, na sasa ni wakati wenu kuzungumza kwamba mna jambo gani ambalo mnafikiri tunaweza tukamaliza tatizo kwa pamoja. Kwa hiyo ninaomba sana, mkutano huu sio wa Chama cha Mapinduzi. Mkutano huu ni wa wananchi wenye vyama mbalimbali. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wake wamekuja tu kwa sababu ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mkutano huu ni kwa ajili ya wananchi wote wa vyama vyote. Na lengo la mkutano huu ni kusikiliza matatizo yenu na kero zenu. Najua of course kuna kero kubwa kuliko zote kwenye jimbo letu, kero za barabara. Barabara karibu zote zimeharibika, na tunasubiri mvua hii ya El Nino ishe ili tuweze kutatua matatizo ya barabara. Lakini nawaomba sana muongee kwa uhuru, pamoja na kero zingine ambazo zinawasumbua, ili niweze kuzisikia, na mkimaliza kuongea baadaye na mimi nitazijibu hizo kero. Kuna zingine tunaweza kuzitatua hapa mara moja na kuna zingine nitazipeleka mahala husika, lakini nina furaha sana kuja kuwasikiliza ndugu zangu ili tusikie shida zenu na matatizo yenu tuweze kuyatatua kwa pamoja. Hapa maneno yote unayozungumza una kinga. Mtu yoyote atakayejaribu kushambulia kwa sababu ya maneno uliyozungumza kwa lengo la kutatua kero, huyo ndiye atakuwa adui yetu. Niwashukuru sana ndugu zangu. Nitawapa microphone sasa mmoja mmoja, angalau watu kadha wa kadha wanaojua matatizo ya ujumla ya watu wetu. Kuna matatizo ya binafsi, mtu kagombana na mkewe, hilo kwa kweli hapa sio mahala pake, sababu na mimi na mke wangu. Kwa hiyo kuna shida binafsi na kuna zile shida za ujumla za wananchi. Shida binafsi tunaweza tukaonana mmoja mmoja, lakini shida za wananchi napenda sana kuzisikia na kero zenu. Basi baada ya maneno hayo mafupi, kikao chetu hakitakuwa kirefu. Mimi sipendi uongo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, uongo sipendi. Ninaloweza nitakwambia hili liko hivi, hili liko vile, hili liko vile. Basi baada ya maneno haya naomba nipate mkono, labda nipate na kama kuna microphone. Ona jina gumu sana kama la Kichina, ehe. Karibu Otto.
Mheshimiwa Mbunge Gwajima, mpendwa wa sisi watu wa hali ya chini, ninakuomba ikikupendeza mheshimiwa, tuna kero ya mafuriko upande wa kwetu hapa, tunaomba utusaidie. Kuna karavati pale mheshimiwa, linatuletea maji sana huku kwetu, tunaishi kwa shida. Tunakuomba mheshimiwa, mtetezi wa sisi watu wa chini, tunakuomba
Karavati upande gani Otto?
Karavati upande wa pale juu pale kwenye barabara ya lami, maji yanaingia upande wa kwetu.
Jambo.
Hapa mbele hapa mabanda mengi hapa katikati hapo, ukitoka na hii barabara hii hapa Kanisa la Makuti.
Kanisa la Makuti.
Tunakuomba mheshimiwa, naomba kama ikikupendeza mheshimiwa, uangalie hapa kwetu mbele hapa kuna bonge la bwawa, maji yanatoka juu kule ndio yanaingia huku, kuna karavati. Ikikupendeza mheshimiwa, tunaomba mitaro iende maji iende mabanda mengi yakakutana na ile ya kule.
Sawa Otto, tukimaliza mkutano mapema nitapita pale tumalizane mimi na wewe.
Tusaidie mheshimiwa. Asante, asante, asante.
Nashukuru sana ndugu Mheshimiwa Gwajima, mjumbe wetu wa jimbo la Kawe. Nashukuru sana kwa ujio wako, na ukizingatia kuwa tulikuwa na hamu sana kuja kwa ujio wako hapa ili tuweze kuongea na wewe.
Jina lako ndugu yangu?
Mimi kwa jina naitwa Joseph S. Sekamenya Nyoni.
Joseph Sakamenya.
Ya Nyoni, yes.
Sakamenya Nyoni, atakuwa Mngoni huyu.
No, ni Mngoni wa Kigoma huyo.
Haya, nifikiri wale Wangoni wale wana majina ya wanyama.
Basi
Haya,
haya, nashukuru sana. Sasa mimi kwa upande wangu kwanza sitapenda kwanza kuendelea kuongea bila kumpa pongezi mwenyekiti wetu wa tawi la Salasala A kwa mapambano makubwa aliyoyafanya hadi ukafika hapa wewe mheshimiwa. Huyo naomba pewe hongera sana. Na Mheshimiwa Gwajima, mbunge wetu wa jimbo la Kawe, kama mwenyekiti wetu wa tawi la Salasala A, kama alikuwa anakupigia simu, kama anakusumbua, alikuwa na yeye anasumbuliwa na sisi. Wapo watu wawili, mmoja wapo ni Mzee Nyoni ndio mimi, na mwingine nafasi yake itatoka ataongea. Kwa hiyo nashukuru sana. Sasa naomba nije kwenye hoja ya msingi. Hapa katika hoja yangu ya msingi, mimi ninakurudisha nyuma mheshimiwa. Nakurudisha nyuma wakati wa kampeni, na ukapata kura nyingi za kutosha na ukakalia kiti cha ubunge. Wewe ukiwa na Mheshimiwa Magufuli ambaye ameshatangulia mbele za haki, ukiwa pale Tanganyika Packers, Mheshimiwa Magufuli aliwahi kutamka kwamba mimi nimefika katika eneo la Kunduchi Mbuyuni na eneo la wazi nimeliona. Kwa hiyo kilio chenu cha zahanati, na ninasema sio zahanati, ni kujenga kituo kikubwa cha afya kama cha Mwananyamala, kwa sababu umbali wa kutoka Salasala kwenda Mwananyamala kwa mama wajawazito ni mbali mno. Wewe mwenyewe kama pacha wake ukiwa mbele yake pale Beneti, hilo unalifahamu mheshimiwa. La pili ambalo
samahani kidogo.
naam,
Sakamanya Sekamenya.
Sekamenya, naam,
Kwa hiyo mnataka kituo cha afya.
ni kulingana na makubali na maelekezo ya mheshimiwa aliyetangulia mbele za haki.
Nataka tu ufafanuzi.
Naam.
Kituo cha afya kinatakiwa, si ndio?
Naam.
Eneo la kituo cha afya tunalo, si ndio?
Nafikiri ni hapa hapa tulipo. Na ndiyo maana tumekuleta hapa kwa ajili ya kuona mazingira.
Sawa sawa.
Basi naomba niendelee.
Nataka tunakotoka tunakuwa tumemaliza kabisa.
Naam. Sawa.
Kwanza hilo nalipokea la kituo cha afya na nitakupa majibu yake.
Nashukuru. Nashukuru kwa hilo.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Haya, endelea.
Haya, nakuja kwa lingine. Lingine ikiwa ni soko. Kwa kweli wakazi wa zone ya Upendo na Salasala kwa ujumla tuna matatizo sana ya soko. Nafikiri ni jana tu kilinuka moto pale Tegeta pamoja na hapa Mbuyuni kwa wajasiriamali wanaopanga mezani pale. Meza zote zilisafishwa pale, zivunjwa vunjwa. Hiyo bado ni kero mheshimiwa. Hilo tunalikuona.
Rudia, rudia tena. Jana
Jana kulitokea kizaazaa Tegeta, watu walivunjwa vunjwa meza zao.
na nani?
Sijajua ni maskari kutoka wapi, lakini tulipewa taarifa sisi tukiwa nyumbani kwa wafanyabiashara wanaotoka kwetu wanafanyia kule na wengine hapa Mbuyuni.
Sawa sawa, nitaenda hapo kesho nikajue ni nini.
Naam. Kwa hiyo mheshimiwa, haya ni masuala ambayo kwa kweli yanatutesa sana. Hili siwezi kuliongelea la kero ya maji, mwenzangu alishaliongea. Kwa hiyo katika swala jingine, mwaka 2019 kulitokea upimaji katika makazi yetu. Upimaji ulilenga kwamba mtu apimiwe kulingana na eneo lake linavyolingana, shilingi 250,000, mpaka ikapungua. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi akiwa Lukuvi, ikapungua ikafikia kwa 150,000. Lakini sasa ilikuja ikatokea mwaka 2022 kukatokea sintofahamu nyingine. Kuna upimaji ambao ulitokea ambao sasa ule upimaji tena umekuja ukatutesa. Wao upimaji wa kwanza walichukua vipimo vile vile, lakini wao wamevigeuza kuwa square meter badala ya kiwanja kinavyolingana. Alafu square mita moja ikawa ni kwa thamani ya shilingi 6,000, Na 614 kama sikosei. Kama nikikosea mtanisahihisha wenzangu. Kwa hiyo hili kwa kweli likaleta tafrani kubwa tofauti na upimaji wa kwanza ambao tuliupokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo hili likapelekea iundwe timu ya ufuatiliaji. Hapa sitaligusia kwa sababu wapo wenzangu ambao watalifuatilia hadi walifikia wapi, watakupa ujumbe na walichokiibua kule watakileta hapa. Kwa hiyo mimi ninaomba, lakini sasa kwa upande mwingine kuna huu upimaji wa pili uliokuja sasa. Tunaambiwa kuna soko ilitengwa, kuna shule ilitengwa, lakini sasa mheshimiwa, haya maeneo yaliyotengwa tunavyoonyeshwa kwa macho ni hapo bondeni kuna bwawa la maji mheshimiwa aliyoyaongea. Sasa sijui mbinu gani itatumika ili pajengwe, na bado pia ni viwanja vya watu. Unakanyaga hapo na unakanyaga moto, inakuwaje hapo mheshimiwa? Kwa hiyo haya masuala kwa wastani nilikuwa ninaomba ufafanuzi utokee, na pia bado tuna matofali ambayo yamerundikwa pale, hatujajua ni nani kayaweka. Labda ni mfadhili tu amejitolea tupate idhini ya kujenga shule tuanzie kianzio pale. Hayo ndiyo mambo ambayo mheshimiwa ni kero yangu kubwa tulionayo hapa mtaani. Kwa wengine wataendelea. Nashukuru sana mheshimiwa. Naomba kuwasilisha.
Hebu tumpigie makofi Joseph. Yale matofali ya mfadhili. Sasa Joseph, ningependa ili nielewe vizuri. Umesema kuhusu upimaji. Sasa sijui umesema kuna atakayeelezea vizuri zaidi au kwenye upimaji unataka nini? Unanitaka mimi mbunge nifanye nini?
Yaani ni hivi, ule upimaji wa kwanza tuliupokea kwa mikono miwili. Na kwanza kuna watu walioshalipia lipia, wengine walikuwa katika hatua za kulipia. Sasa ulipoibuka huu upimaji ambao ulitoka manispaa halmashauri ya Kinondoni, ya wilaya Kinondoni. Sasa ule ndio uliokuja sintofahamu, na sisi wananchi tena tukaingia kizaazaa, ikabidi hatua zifuate, tufuatilie hatua za kuweza kufuatilia kwamba huu upimaji umetoka wapi. Na ndiyo maana sasa wale waliofuatilia kamati, kwa sababu ipo, ndio watapata fursa ya kuweza kuongea na wewe ili kupata kuelewa vizuri kwamba walikoenda walienda wapi na walichoibua ni kipi, ndicho watakachokufahamisha mheshimiwa.
Kwa hiyo kati ya watakaozungumza kuna mmoja wapo ni mwanakamati. Yuko wapi? Yuko wapi?
Ninaomba nimpe mic, yuko hapa.
Hebu tumpe yule mwanakamati ili tupate mwendelezo kabla hajazungumza mtu mwingine. Samahani ndugu yangu, labda tumpe huyo mwanakamati wa upimaji ili atupe mwendelezo kabla hajaendelea mwingine, ili tusipoteze mtiririko. Upimaji umekaaje?
Samahani mheshimiwa, naomba nije mbele niweze kuzungumza vizuri.
Baba Yaro ndio wewe.
Ndio mimi.
Karibu hapa hapa.
Asante, asante. Nashukuru kwa nafasi niliyopewa. Mimi naitwa Baba Yaro, lakini jina langu ni Kakiziba, sio Baba Yaro. Baba Yaro ni katika mitaa yetu hii.
Jina lako ni Kakiziba.
Kakiziba Geri Joel.
Kakiziba, unatoka Uziba.
Ndio.
Naam, hebu mwaga material sasa.
Matilio, mimi nilimepata neema ya kuwa mwenyeji
Sogeza kidogo microphone karibu.
nimepata neema ya kuwa mwenyeji wa eneo hili kwa miaka mingi, na mimi niko hapa tangu mwaka 83 tukiwa tunafanya uchimbaji. Sasa historia ya hapa ni nzuri sana. Na ni Maulidi, naomba uje na karatasi hizo. Kwa hiyo baada ya huyu baba Mantiakis ndiyo alikuwa mmiliki wa eneo hili, akalibadilisha likawa machimbo, watu wakawa wanamiliki kwa hati za kuchimba madini. Baada ya kumalizika madini, kulitokea hapo siku za nyuma mwaka 90 halmashauri ya jiji ilikuja hapa kupima dampo. Tukaenda mahakamani tukawashinda na hukumu ninayo. Wakakaa miaka 10. Baada ya miaka 10 wakarudi na kwamba kujenga dampo la kisasa. Wakachora ramani ya hapa. Hichi kiwanja ni namba 691.
Kina eka 75. Hiki cha JKT nacho walikichora na kile cha upande ule walikichora. Huku kukawa upande wa jiji, kule kukawa upande ni wa ule upande wa Mtongani ukawa ni wa manispaa. 2001 wakafoji kupata nani ofa, tukarudi mahakamani. 2002 wakawapiga wakawafukuza. Mahakama alikuja hapa mama akawafukuza. Alivyowafukuza jiji, kwa sababu ya mambo ya maofisi, zile dokumenti hawakuzi declare kwamba zimefutwa na mahakama. Kwa hiyo zikaendelea kuwepo. Mwaka 2015, labda nitakuchanganya kidogo, ili eneo unaloliona ni eneo la kwetu, hakulimiki kwa kuhalali na hatuna ugomvi na majirani zetu. Kwa hiyo baada ya kuendelea sasa, kinachokuja kuleta mgogoro ni upimaji uliofanywa na jiji, na mzee Mkama ni shahidi, alikuja hapa ofisini kwangu akasema, bwana, tumepata mkopo kwa shilingi dola milioni 7.5. Kwa hiyo tunawaomba tuingie ubia, lakini tumeisha chota kwa sababu wametuambia bila hati hamtapata ule mkopo. Mheshimiwa, tukaenda mahakamani, hukumu nayo, tukawashinda, wakaacha document pale. Sasa hao wananchi unao waona wamekuwa ni mtu mwenyewe anaamua kuuza. Kwa hiyo wengi wanaweza wasijue historia, lakini historia ni kwamba wengi wameuziwa kama ambavyo sisi tuliweza kuuza kiwanja kimoja kimoja hapa. Kwa hiyo wingi wa watu ni baada ya kuuziana, kuuziana, kuuziana. Baada ya hapo tulivyokwenda kutaka kupima hapa, kukatokea sintofahamu ya maafisa ardhi. Unaona, wakaanza figisu ya kutaka kunyang'anya eneo letu. Sasa kinachogomba ni ule upimaji wa mwaka 2000 ndio unakuja kuzoa malalamiko ya wananchi ya kupimiwa kwa square meter. Hizi square meter zinakuja kwamba eneo hili ni la manispaa.
Samahani, ni kwamba kwenye maeneo ambayo wananchi wanaishi tayari walishajenga, kwa hiyo wanaambiwa ili warasimishiwe walipe kwa square meter, si ndio maana yake?
Ndio, ndio mheshimiwa.
Na muendelea.
Lakini ukweli ni kwamba eneo lote la machimbo wote wanalipa shilingi 150,000. Kwa hiyo sosi ya manispaa kusema kwamba hili eneo ni lao, ni sosi ni ile upimaji uliofanywa mwaka 2000 na jiji, na tukawashinda mahakamani na hukumu ninazo. Lakini manispaa
Samahani, kwa hiyo sasa hivi manispaa wanataka kila mwananchi alipe kiasi gani?
square mita moja 6,000 na ngapi ambayo mwananchi alishaitamka
6,000 na 6,400 na 6,410
na 16.
na ni kaya ngapi ambazo viwanja vingapi vinatakiwa kulipa hii?
Ni watu wote wanafika labda kaya 800 900.
Mwenyekiti, na taarifa ya kaya 500 na 540.
Yaani anaweza kusaidia. Asante mwenyekiti.
Haya, endelea ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa tunachokanusha ni kwamba hii ardhi haijawahi kuwa ardhi ya manispaa wala haijawahi kuwa ardhi ya jiji kisheria, hakuna. Huo ushahidi mimi ninao kwa sababu document zote ni muda mdogo, ningekuonyesha document moja moja. Unaona? Kwa hiyo tunachosema hapa ninayo barua ya manispaa wakimwandikia katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi ambaye ndiyo mtendaji mkuu. Ninayo hapa mheshimiwa, nitakuonyesha. Wanasema hivi manispaa ni kwamba jiji walichora ile ramani ambayo sasa hivi wanaigeuza ni ya manispaa. Walichora kwa kutenda kosa, kwa sababu wakati ule mamlaka ya upangaji na uchoraji ilisharudishwa manispaa na ikataja wananchi, imewataja wananchi hiyo barua ya manispaa kwamba kuna wananchi 700 na kitu ambao wanaishi eneo hilo. Kwa hiyo eneo halijawahi kuwa la jiji na wananchi wasisumbuliwe.
Leo hii wanageuza kibao kwamba eneo ni la manispaa. Na hili ninalolitamka,
Nimekuelewa. Je, kuna baadhi ya wananchi ambao wameshalipa tayari?
wengi ni mashahidi ambao wamelipa 6,000 na ngapi.
Ambao wameshalipa tayari. Wameshalipa 6,416 kwa square meter.
Kuna watu wamelipa mpaka milioni 18 kiwanja kimoja, wakati wenzetu kule ng'ambo kule kwa diwani wetu anakaa ng'ambo pale wanalipa shilingi 100, 150,000. Kwa nini diwani mpaka leo amekaa kimya? Kwa hiyo mheshimiwa, hayo ninayoyazungumza na ninachokuhakikishia, huu mchezo mkurugenzi wa manispaa hajui, wana blackmail hajui, kwa sababu hii barua nilionayo imesainiwa na Kaburumjuli ambaye anasema eneo halijawahi kuwa la jiji na jiji walilivamia, akimwandikia
Na kuomba uniachie kopi mzee.
nayo kila kitu na kuachia.
Nashukuru.
Ndio. Na mheshimiwa, ninachotaka kukuambia, mimi ni mhanga mbaya sana, nimesha kuwa mhanga mkubwa na niko tayari kupambana. Yanayotendeka, ukienda TAKUKURU wanapelekwa matumizi mabaya ya ofisi. Ukienda sasa hivi mwenye kwa hapa walioyafanya hapa, hiyo krasha nimeijenga mwaka 93, wamekuja wameibomoa bomoa bila maongezi, bila chochote. Tulikutana na mkuu wa wilaya hapa na wananchi wote hao walikuwepo. Wananchi wakaomba eneo la kujenga shule, akaamka afisa elimu, unaweza ukataka kiasi gani? Akasema eka 3. Wananchi nikaongea na wananchi kwamba sisi shule ni maendeleo, tuko tayari hata kuijenga shule sisi wenyewe. Lakini mheshimiwa, alivyokuja eneo lote wamelipima viwanja, wamewagawia madiwani, watu wanaojua. Very shameful. Ili eneo unavyoliona sisi wametupeleka kwenye makorongo. Nakaa eneo miaka 40 na ngapi, alafu mtu anakuja
Kwa hiyo eneo limeshapimwa na wameshagawiwa watu.
wameshagawiwa according to the nani, huyo diwani wa upande ule anasema na hati zimeshatoka. Utatoaje hati kwenye eneo la mtu? Tulikubaliana tulichokubaliana kati ya kampuni yenu na wananchi na mkuu wa wilaya ilikuwa ni kutoa eka 3 kwa ajili ya kujenga shule. Wenyewe shule wameipeleka kwenye bwawa kule, wakati sisi tuna eneo ambalo tungeweza hata kujenga shule wenyewe. Sasa ujumbe wetu umeshakwenda mpaka kwa waziri Mheshimiwa Slaa, anapanga kuna ni, lakini alituagiza kwako, akasema hili eneo ni la Mheshimiwa Gwajima, mwende mumuone, pendeza, unaweza ukawasiliana naye. Lakini tunachokiomba, kuna ramani imeshachorwa, hatuna tatizo na ramani, lakini ile ramani inavyokuja iwe ni ramani kwa ajili ya eneo letu la Upendo, na viwanja vyote ni vya wenyewe, wasije kutaka kuanza kugawiana viwanja. Huwezi kukaa eneo miaka 40 unatunza unatoili, alafu mtu anakuja anapima eneo lako anasema wewe nimekupa huku. Tulikubaliana kusawazisha hapa, hakuna kilichofanyika, hakuna, wamekuja na kuweka mambo zao tu. Kwa hiyo wananchi, mimi ninafikiria bado tuko naye. Huyu ni mwanakijiji mwenzetu, kwa taarifa yenu, hawezi kutuacha tukaelea. Ili la square mita linafutwa, tunalipa 150,000 kwa kila mtu, na tutashinda kwa sababu wakati wa Bwana umefika. Wakati wa Bwana umefika.
Baba Yalo, unataka kuwa askofu na wewe?
Nikionja robo ya uaskofu wako, Mungu atakuwa amenipendelea. Kwa hiyo mheshimiwa, nisikupotezee muda. Wananchi,
Ninakuomba tukimaliza kikao mimi nitafanya appointment na wewe ili tuongee kwa undani sana kuhusiana na hili jambo. Mimi nitakumalizia issue yako, wala usiwe na wasiwasi.
na utaburudika.
Hakuna mtu wa kunihonga mimi, kwa hiyo Ugoro umeshajitia puani, ni chafya tu.
Amina, amina.
Asante sana.
Asante, wakati wa Bwana umefika.
Umefika Saa iliyokubalika ni sasa. Basi naomba unitengenezee kopi, utaniachia kopi leo. Leo niachie kopi, sawa? Alafu nitafuta muda kesho nizungumze na wewe kwa undani zaidi ili tukomeshe huu wizi wa kijinga kijinga huu. Ndugu yangu karibu.
Asante. Mimi ni mjumbe katika kamati ya ufuatiliaji hapa.
Karibu.
Wakati tunafuatilia hapa, Mheshimiwa mbunge, na tulianzia ofisi yako, katibu wako alitupa ushirikiano, tukaenda kata, kata wakutupa ushirikiano, tukarudi kwenye mtaa, mtaa baadhi wakatupa ushirikiano, wengine wakutupa ushirikiano, na baadhi ya wajumbe wa CCM wa nyumba kumi walifukuzwa ujumbe kwa sababu ya kutuunga mkono, Mheshimiwa mbunge. Lakini baada ya kuona sasa hali ni ngumu, tukaenda manispaa kupambana nao. Mheshimiwa Mwamsojo alifikia hatua akasema, mimi ndo mimi, mnapoingia hapa mnatakiwa muwe chini, mimi ndo mtu wa mwisho. Siku hiyo anaongea maneno hayo, tulitaka kupigana mle ofisini. Nashukuru Mungu, mgambo waliokuwepo pale waliingilia kati na mambo yakawa mazuri, tukaisha kwa salama, lakini hatukupata ushirikiano. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alipokuja huku akamezwa, akatuendelea kutuambia anatuongezea mwaka mmoja tulipe 6,416. Tukasema hatutokubaliana kwenye eneo letu, lazima wamejikuta tumekaa miaka 20 na alafu tulipe hiyo hela. Tukaenda wizara, tukakutana na waziri, tukamwelezea, tukatoa dokumenti zetu pale. Waziri akasema hizi dokumenti zina hoja ya msingi, ngoja nimuite afisa ardhi ya wilaya ya Kinondoni. Akamwita Mwamsojo, tukakutana kwenye ofisi ndogo ya waziri wa ardhi. Tulipoeleza maelezo yetu na kutoa dokumenti, mwenzangu katibu wetu anazo hapa, atakukabidhi. Walimuuliza Mwamsojo, hawa wanazo dokumenti, kila hoja wanaoiongea wana dokumenti nazo. Je, wewe unao dokumenti ya umiliki wa eneo hilo? Mwamsojo alikosa dokumenti ya umiliki. Tulienda mbali tukaambia amekuja kutuandikia nyumba zetu abomoa. Wapangaji wetu wamekimbia wakijua kwamba tunakuja kubomolewa. Waziri aliumia na mambo hayo, akasema nitaunda tume ndogo, lakini hata mimi mwenyewe nitafika maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri, kamati hii iliyoundwa na wananchi inatarajia kwamba madamu umekuja mbunge wetu na umekiri kwamba wewe huongo, tunakuomba utuletee waziri mahali hapa atukabidhi uhalali wa kuishi hapa sisi, kwa sababu tumeshaishinda manispaa mbele ya wizara, na wao wenyewe wizara wanakiri kwamba hili eneo halina mwenyewe
Kwa hiyo ombi lako ni kuletewa Mheshimiwa Waziri.
tena. Hawa waziri aje hapa kulingana na maelezo aliyoeleza kwamba,
Kwa hiyo kama naweza kulitatua niache kwanza nikuletee Mheshimiwa Waziri, au unataka mimi nikutatulie?
asante Mheshimiwa mbunge, kama unaweza kulitatua basi tunaomba ututatulie, tusisubiri waziri aje, tatua.
Yote naweza. Haya,
Mheshimiwa mbunge,
ndiyo ndugu yangu,
hilo niseme kwamba niishie kwanza hapa, lakini Mheshimiwa mbunge, tuna kero kubwa nyingine.
sawa. Naam,
Kero namba 1 ni wafanyabiashara walioko Tegeta barabarani na walioko hapa Mbuyuni kubomolewa na mali zao kubebwa. Na msimamizi mkuu wa kusimamia swala hili ni mtendaji kata. Jana wakati anaendesha zoezi hili pale Tegeta jioni,
subiri, subiri, subiri. Kwa hiyo jana kuna watu wamebomolewa.
Sio wamebomolewa, wamechukuliwa mali zao
Pole pole. Na nani
na mtendaji kata pamoja na mgambo.
amekalia kuti kavu sana? Kuti alilokalia ni kavu mno.
Mheshimiwa mbunge, wakati na hoji pale Tegeta kwamba zoezi hili sasa la uzoaji biashara za wafanyabiashara tunalikubali, sawa, tunaomba mtuambie
Samahani ndugu yangu, hebu tuongee kwa kinywa cha ufumbuzi. Waliobomolewa ni wapi na wapi? Hapa Mbuyuni,
hapa Mbuyuni Tegeta
Mbuyuni na Tegeta. Tegeta sehemu gani? Kwa ndevu?
kwa ndevu.
Hilo ishie hapo, mimi nitapiga kikao hapo kesho hapo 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 kwa wafanya biashara hao, alafu kitaeleweka.
Asante, asante.
Hilo jambo la kijinga, la kipuuzi na halikubaliki na mtu yote mwenye akili timamu, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wetu wa chama kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya mpaka ngazi ya kata na ngazi ya tawi, wameagizwa wakati wowote wasimame upande wa wananchi. Kwa hiyo huyo
Mafuta ya mashine itakayofanya kazi pale mwanzo wa mradi mpaka mwisho wa mradi. Hizo karatasi nilizibeba, nilizipeleka serikali ya mtaa, kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa mjumbe tu wa mwenyekiti wa shina. Kwangu maji hayafiki, lakini jirani akipata maji na mimi nimepata. Nilikuwa naumia jirani yangu akihama. Nimefika serikali ya mtaa nimekabidhi, sikuona kwamba niishie pale, nikabeba zingine nikapeleka kwenye chama tawi, wakapokea. Mheshimiwa, hizo karatasi ndio zilipofutikia pale. Lakini baada ya hapo nilianza kusikia kwamba Mabula anatafuta kula. Nikasema hapana, mimi nataka maji tuyatoe. Lakini mheshimiwa diwani aliahidi mara mbili na akachukua namba zangu za simu na nikampa baadhi ya karatasi ambazo nilizitoa TARURA kwamba tutaanza na hili la kuzuia maji na hii barabara imejengwa kienyeji sana, tutaweka mitaro. Mheshimiwa, toka hapo hakuna mbunge, amini diwani kuja hata kututembea kujua kwamba maji yamefika vipi. Mpaka leo hii maji tunaumia. Kuhusu hili swala la viwanja, mheshimiwa, naomba tu niruhusu niligusie kwa sababu limeniumiza. Kiwanja changu kilikatwa. Wanasema hiki kiwanja ni cha manispaa. Na kiwanja kilipokatwa nikaambiwa na baadhi ya hao waliokuwa wanapima kwamba hapa anakuja kukaa mkuu wa majeshi Tanzania, hapa kwangu niwe jirani naye.
amenunua akae bure,
Ni kwamba wakubwa ndio wanavitaka viwanja vya hapa, na niliambiwa hivyo na niliwekewa mawe.
hakuna kitu kama hicho. Mkuu wa majeshi ni nani mbele ya wananchi? Amenunua, anunue kama anataka.
Kwa hiyo ndio tulikuwa tunaambiwa. Lakini moja kati ya hapo wakaja kuvunja nyumba yangu pale, na mpaka sasa hivi kwenye choo pale wameandika bomoa. Siku hiyo kwa kweli mheshimiwa, nafikiri sasa ingekuwa ishanyongwa.
Kwa sababu gani wanasema bomoa?
Wanasema eneo ni la manispaa na walikuwa wanataka kupitisha barabara katikati ya nyumba yangu.
Kafute leo hiyo iliyoandikwa bomoa leo, kafute.
Amina. Mheshimiwa Amina.
Umesikia eh? Umenisikia eh?
Nimekusikia mimi.
Ukafanya nini?
Nikafute.
Wakikuuliza waambie mbunge alisema nifute.
Amesema. Amina.
Kama wanataka kumkamata waje wamkamate yeye.
Amina, amina.
Ehe, endelea.
Lakini kama haikutosha, walipoleta mashine pale, baada ya mimi niliingia ndani na mwanangu tukatoka na mapanga. Kwa kweli walikimbiza mashine zao wakaenda kuficha kule. Nikajiuliza hii ndio serikali.
Hapo sasa na wewe kutoka na panga nako ulikosea.
Ni kesi, ilikuwa kesi. Lakini wakaniitia polisi. Polisi alikuja, alipofika hapa kuuliza, nikamwambia waeleze wao kwa sababu mimi si ndio mhalifu, waeleze. Walipoeleza washindwa kumridhisha mheshimiwa. Nilivyoeleza mimi ndio akaweka mipaka kwamba mwisho hapa. Na hii mipaka sio nimeweka mimi. Mheshimiwa Jerry kakiziba. Hii ndio mipaka ya eneo la kampuni na maeneo ya watu, kwamba hapa kutakuwa na barabara. Matokeo yake wanaingia kwenda kuvunja nyumba na kupima maeneo yetu. Kwa hiyo mheshimiwa, hili swala kwa kweli hapa mimi nimeumia na wengine tumeona. Na sio mimi tulioandikiwa bomoa. Wengi wameandikiwa bomoa, na ndio maana hata kulipa wamelipa kwa kutishiwa, usipotoa ile pesa tunakuvunjia. Kwa hiyo mheshimiwa, ombi langu pia hapa ni Tanzania, lakini kama tuko sijui tuko nchi gani. Tanzania nzima nimezunguka sana baada ya zoezi hili la mheshimiwa kusema kwamba kila sehemu kuwe na post code. Hapa tumenyimwa post code, lakini wakaja kugawana viwanja. Je, hivyo viwanja post code watapewa na nani? Ng'ambo kule wamepewa post code, sisi hapa Mheshimiwa, hatuna post code, hatujulikani kama tuko hapa. Tunaomba tupate post code namba za hapa tujulikane kama sisi ni Watanzania.
Sasa aliyewanyima postikodi mtampa kula? La kujiuliza, wewe utawanyima postikodi, si wafahamu? Wakati wa kugombea utakuja waombe kula? Si utufahamu? Si sisi hatupo? Sasa unatuomba kula za nini? Si hatupo? Nasema mtapata postikodi tena bila longolongo yoyote.
Amina.
Yule anayezuia tutapambana naye, tutampiga mpaka atafuka moshi, wala hakuna utani. Sasa hebu malizia, kwa sababu napata hasira kidogo, nitasimama kabla watu 20 hawajamalizika.
Asante.
Hebu malizia Mabula sasa, uwape nafasi na wenzako.
Mimi nimalizie kwa kusema kwamba amina. Mimi nimalizie kwa kukukabidhi hizi document ambazo ni barua ambazo tulikuwa tunafuatilia kuweza kuzungumzia kuhusu masuala ya hapa na tukapata na yale majibu yao ya kwamba sisi ni kama kinyago fulani.
Naomba. Yaani barua zinaita nyinyi kinyago au?
Majibu kama yanaridhisha sawa kama na kinyago.
Mabula una mambo bwana.
Hii hapa ni barua yetu ya maombi ya kuomba, kwa sababu sisi lengo lilikuwa kwamba tuendelee na hiyo 150,000. Lakini majibu tuliyopewa ni haya hapa. Sio majibu bali ni sijajua.
Sawa. Napokea. Tumpigie makofi Mabula. Mimi napenda watu majasiri kama hawa.
Ikiwa ni mimi Buba Mtumbaya. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi eh? Tunaingia katikati au sio? Tunaruka au sio? Wakina mama wote tunaingia kwa niaba ya Gwajima eh? Mheshimiwa tunaruka. Hatari tupo hapo. Wapinzani simnunie Gwajima apewe sifa. Maendeleo jimbo la Kawe Gwajima apewe sifa. Wapinzani simnunie Gwajima apewe sifa. Maendeleo jimbo la Kawe Gwajima apewe sifa. Mama Gwajima apewe sifa. We CCM apewe sifa. Mama Gwajima apewe sifa. We CCM apewe sifa. Wapinzani simnunie Gwajima apewe sifa. Sijasikia miruzi jamani. Vijana Gwajima apewe sifa. Miruzi kidogo. Wapinzani simnunie Gwajima apewe sifa.
Asante sana. Asante sana.
Umoja wa wazazi Gwajima apewe sifa.
Asante. Asante sana. Sasa ndugu yangu, wewe hauoni wala haujui kama watu wanacheza au hawachezi, lakini mimi nikupe hela kidogo, unaonaje?
Nitashukuru mheshimiwa.
Ila utajua ni shilingi ngapi?
Nitajua.
Hebu acha nione, chukua hizi hapo. Ukijua ni shilingi ngapi na kuongezea. Nakupa noti zimechanganywa ya 5,000 na 10,000. Kama utajua nakupa hii ya kwanza, hii hapa. Hebu niambie 10,000 au 5,000 hii? Hebu papasa uone.
10,000.
Umepatia. Nakupa na nyingine hii, hebu angalia 10,000 au 5,000 hiyo.
10,000.
10,000 na yenyewe umepatia. Nakupa na nyingine hii hapa. Hebu angalia ni 10,000 5,000. Ukipatia naongeza.
Kweli? 5,000.
Ah, umekosea. Haya basi nakuongeza na nyingine hii hapa. Shilingi 50,000 hapa. 50,000 hiyo, elfu ngapi hiyo? Hebu hesabu. 1, 2, 3, 4, 5. Umefika 50 eh? Utakuwa na kia gani 50?
Nitakuwa
Utajuaje ni 50?
kusema kweli mimi najua mwenyewe jinsi ya kutumia hela.
Sasa ukienda ukioa mke alafu haya, tumpigie makofi kaka.
Maendeleo jimbo la Kawe Gwajima apewe sifa. Wapinzani msimnunie Gwajima apewe sifa.
Sawa.
Maendeleo
Tuko kwenye watu wengi sana hapa. Wewe ufahamu, wako watu wengi.
CCM wapewe sifa, wapewe sifa. Mama Gwajima apewe sifa.
Asante sana. Jamani, mnaonaje tukimalizia hapo au kuna mtu ana jambo ambalo hatujalizungumza? Ambaye ana jambo halijazungumzwa kabisa? Wewe naona kama unatembea kwa hivi, uko sawa? Lakini yuko sawa, basi mpe. Mpe. Naona kama unatembea upande upande.
CCM oye! Gwajima oye! Naomba mumpigie mheshimiwa makofi kwa vigelegele. Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa Albert Masawe, Mheshimiwa Gwajima na uongozi mzima, nashukuru sana kwa uwepo wenu. Lakini kuna kitu ambacho mheshimiwa wangu nimekisahau. Kabla sijakitaja, naomba nijitambulishe kwako. Kwa jina naitwa Loiki Alex Musa Malandula au kwa jina alimaarufu unaweza ukaniita Pacha. Nashukuru sana kuonana na leo, yaani leo nashukuru kukuona mzee wangu live. Hii leo bwana, mimi sijawahi kukaa na huyu mzee wangu mheshimiwa live, ndo leo. Piga makofi kwa Gwajima wote.
Nilisema kwamba ulivyokuja ulikuwa unaenda hivi.
Nilikuwa namna wewe mzee wangu, yaani walipokuwa wananishikashika pale bla zangu, huyu alikuwa anambia leta mic huku, alikuwa anaipitisha huku, kapeleka kwa Mwajuma. Mimi hivyo tu kama hivyo bana, blaza sipendi. Wewe unafikiri mzee aje aondoke bila kuongea na vijana wake inahusu? Uongo uongo. Red Cup Gwajima, piga kelele. Sasa mzee wangu, kwa heshima na taazima, mimi nina maswali mawili. Moja, unaweza ukaliona lile kweli ni la kitoto katupa kule, lakini lingine la pili ndilo lengo na nia na madhumuni ya kushika hii maiki kuongea na wewe mzee wangu, kwa heshima na taazima. Swali la kwanza, nani atamfunga paka kengele? Swali la pili, mzee wangu, kuna watu walilipa 200,000 CRDB kulipia maeneo yao, wanazo kwenye majumba yao, kulipia maeneo yao. Sijui kama mzee wangu tuko pamoja, kiongozi wangu, baba yangu, mimi ni kijana wako. Kuna watu walilipa 200,000 CRDB, bwana, kulipia eneo lako siku yako tunalipa 200,000 kule, kalipia CRDB, wakapewa na namba za kila kitu, wakaenda wakalipia, si ndivyo? Sasa mzee wangu, baada ya ile kamati iliyoteuliwa inadai kwamba tunatakiwa tulipe 150,000, si ndivyo? Tunarudi kule. Sasa mzee wangu, mimi swali langu linakuja hivi, wale waliolipa 200,000 na wana risiti zao ndani wamekaa nazo tokea muda huo mpaka inakuja kila nyumba inachora display oh, X bomoa. Mpaka juzi kati watu walipata maumivu mpaka mabomba yanakatwa na makatapila. Sawa. Mimi swali langu mzee wangu, kiongozi wangu, hiki kinaitwa chuma. Mzee wangu, kula chuma hicho. Sasa zile 200,000, mi lazima niseme baba, nisiposema kwako nikaseme kwa nani? Si umekuja kwetu, lazima niseme kwako, hiki chuma ule ule, kula chuma hiki.
Sema sema ndugu yangu.
Sisi ndo tumekufanya umefika hapa kutusikiliza, na sisi ndio tunatakiwa tuko. Jamani, anaokubali kumpa kula Gwajima piga kelele. Mzee, hao wote wamekuja kwa niaba yako wewe. Sasa wale tuliolipa zile 200,000
Sasa mdogo
na tuna risiti kule.
wangu,
Mzee wangu.
muda umekwenda sana.
Baba.
Na
Baba, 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 kama unanizawadia nizawadie, lakini usinipe rushwa ni wasaliti wananchi wenzangu.
mimi nisikilize, nimesikia hoja yako.
Baba.
Unajua ukiongea kwa watu wengi, badala waje wageuke baadaye waseme huyo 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 huyo, unaongea kidogo. Mimi nataka nikutoe kwa hekima ili useme kwamba basi leta ile 10,000 bwana niondoke.
Alafu tunamaliza. Haya baba.
Huyo umeondoka kwa staha.
Na mimi natoka nikiwa na
Lakini kama unataka kuondoka hivyo basi endelea, ongea na wananchi sasa. Hebu hutubia.
haya. Haya baba, na mimi naomba niongee swala la mwisho.
Haya haya haya.
Nasema hivi baba, zile 200,000 tulizozitoa ikija kutokea basi wale Ikija kutokea kwamba tumeruhusiwa tulipe 150,000 kila mtu, basi wale waliotoa 200,000 warudishiwe 50,000 50,000. Inawezekana? Au baba unanitoaje kisaikolojia niondoke? Ah, kula chuma hicho mzee, chuma hicho kula.
10,000 yangu umeikosa sasa hivi live.
Bora nikose, siotaki kuwasaliti wananchi wenzangu, siwasaliti babangu.
Haya, haya.
Uongo uongo. Piga kelele kwa Gwajima. Asante mzee wangu.
Unaona sasa, na 10,000 yangu umeikosa mwamba. Sasa jamani, ndugu yangu naomba ufanye kwa ufupi sana. Karibu.
Mbunge hoye! Mbunge Gwajima hoye! Mimi nina kero ya jumla, ninaitwa Fred Urasa, nimetokea eneo la Livingstone kule. Kero ya kwetu ni kwamba eneo letu tumeshawekeza maisha yetu pale, nyumba zetu pale, lakini zimekuwepo sauti nyingi kwamba ni eneo la viwanda, lakini tumeshaahidiwa kwa serikali zilizopita huko nyuma kwamba tunaweza kupimiwa kwenye ile eneo Livingstone A.
Ni eneo gani?
Sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunauliza kama mbunge kiwanda cha Fami. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja na kero hiyo ya pamoja ya jumla ambayo inagusa maisha ya wananchi wako, kwamba kama mbunge unatusaidiaje kwenye ile eneo ili tuweze kupimiwa kama ambavyo tulishawahi kuahidiwa. Asante mbunge.
Sawa jamani, naomba sasa nifanye mafupisho ili sasa niwaruhusu tuondoke. Mtu wa kwanza aliyeongea alikuwa anaitwa Otto, ambaye aliongea kwa habari ya mafuriko upande wa eneo la pale karibu na kanisani pale. Nimemwahidi kwamba baada ya hapa nitapita pale ili tuone namna ya kufanya. Jambo la pili aliongea Joseph, aliongea kwa habari ya kituo cha afya na akasema kwamba yeye anataka eneo la kituo cha afya maeneo haya. Jambo hilo tutalifuatilia ili tuone kama inawezekana. Alisema soko, amesema na upimaji. Baadaye akaongea Baba Yaro ambaye nimemwahidi kwamba baada ya hapa tufanye appointment na yeye ili anielezee kwa undani zaidi kuhusiana na eneo la hapa. Aliongea Karisto Rafael ambaye ameleta yeye, alikuwa anasema tumlete waziri. Karisto uko wapi? Karisto, mimi nitaongea na mheshimiwa waziri ili aje hapa kwa sababu nimeliona jambo la hapa limekaa kinamna yake. Taongea na mheshimiwa waziri ili aje kama ambavyo wewe umeomba. Alafu mwingine alikuwa ni Jackson Msabila, aliongea habari ya mafuriko na mitaro ya maji, na mwingine alikuwa Serina Ayubu, na baadaye akaongea Komba kituo cha afya, na alisema yeye mtaji wake ni 300,000. Aliongea Lecho Alex akasema yeye kwa habari ya michezo. Aliongea Anastasia Peter akasema yeye ana mahitaji kwa ajili ya mahitaji ya kawaida, na ameongea Dorcas, ameongea Madiana, ameongea na wengine wote. Naomba sasa kwa ujumla nitaka kuwatambua hawa waongeaji ili kusudi tumalize. Swala la ubinafsishaji, urasimishaji. Swala la urasimishaji limekuwa tatizo sana kwenye maeneo haya, na hii inasababishwa na viongozi wasio waaminifu. Ndugu zangu, ninawaomba sana ili swala la urasimishaji na hii kuambiwa kulipa 6,416, ninaomba mniachie. Nitalibeba na kwenda kulifuatilia kwa karibu sana. Alafu nitakuja kufanya mkutano tena pamoja na nyie, nitawaletea majibu halisi ya mambo yote. Mimi sipendi kuwadanganya, ningependa niwaletee majibu yanayoeleweka. Lakini wale watu wanaotishia kubomoa nyumba za watu, yeyote atakayekuja kutaka kubomoa nyumba ya mtu, msimruhusu kwa namna yoyote ile. Tutapambana na yeye, tutahakikisha hakuna nyumba ya mwananchi inabomolewa kwa namna yoyote ile. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana, umesikia watu wanasema eti kuna maeneo viongozi wa serikali wamepewa. Jambo hilo la kijinga kabisa. Hauwezi maeneo ya wananchi, badala ya kuwapimia wananchi waliopo ili wamilikishe waliopo, Ukaenda kutafuta viongozi wa serikali kuja kuwatoa wananchi wamilikishe wao. Hili jambo halina maana yoyote. Kwa ndugu zangu watu wa zone hii, nataka kuwatia moyo kwamba nitasimama pamoja na nyie katika mambo haya. Tutahakikisha haya mambo ya kifedhuli yanayofanywa na watu wasioaminifu yamekoma kabisa kwenye eneo hili. Lakini nitake kusema wazi, kwa kweli namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mtaa huu wa tawi la Salasala A. Amenisumbua sana kwa kweli. Alikuwa ananiambia njoo uzungumze na watu, na baadaye Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo, mwenyekiti wetu Mbondela pamoja na katibu wetu Denis na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na leo nimejionea mwenyewe na nitajitahidi sana kuyatatua yale mambo ambayo nimeyasikia. Swala la mafuriko nitafuatilia sasa hivi baada ya hapa, na nitahakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Ndugu zangu wa Lede, jitahidini sana kuimarisha afya zenu kupitia Rede, na nitajitahidi kupita kwenye mashina yenu kwa ajili ya kuwasaidia kuwaletea jezi mlizoomba. Na wale wengine ambao jezi zenu hazitoshi, tutasaidia kuwaongeza ili muimarishe afya zenu na maisha yenu yaende vizuri. Vinginevyo ndugu zangu, maneno mengi sana ni ugonjwa. Nataka kuambia nichukue haya mambo yote mlioniambia, nitayafanyia kazi. Nitakutana na ndugu yangu Baba Yalo, halafu ataniongezea huo uelewa kwenye swala la upimaji, halafu baadaye tutachukua hatua kali sana, ila hakuna mtu atakayewaonea kama mimi naendelea kuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Ninaamini kabisa tumeanza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Nawashukuruni sana ndugu zangu, naomba tuishie hapo na asanteni sana. Lede oye! Tanzania oye! Hebu tupe ule muziki tucheze kidogo.